Kwa walinda lango katika swala zima la kutunza muda wakati wa mchezo, na wakumbusha na ni manahodha golikipa upande wa Mlandege ni nahodha, lakini mchezaji wa ndani kwa umoja ndani ya timu wakiswali ama wakisali ama wakifanya sala, yani kila mmoja akiombea kupata. Ni mchezo wa derby huu, wenyeji wote hawa katika soka la Zanzibar na ni wakongwe. Ili ni benchi la Malindi, yani kutoka kaskazini kwenda kusini. Nange unaweza kuanza tayari, amekwisha ruhusu mchezo kuanza. Karibu sana Amani Stadium. Asalamu alaikum Zanzibar, Unguja na Pemba. Asalamu alaikum Tanzania, habari zenu nyote, karibuni sana. Hii ni ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Bado anataka kujaribu tena, ameshaipenyeza. Mustafa Musin ameleta kwenye box, nafasi Abdul Hamid, ni goal kick. Hii hapa ashatengewa Abubakar Nyakarungu, Kinanda anaileta ndani huku, lakini wako wenye himaya Ali anawaambia wako salama Malindi. Haya, vita watu wawili, ni nafasi hapa. Hamisi Musa Makame inawekwa kwenye kimia. As usual, as normally, kama kawaida, Hamisi Musa Makame rais anawatanguliza Malindi. Goli la kuongoza linapatikana, wanawaachia maswali Mlandege. Tazama hiyo, alikwenda kuisindikiza tu Abdulnasri Yasa Mohamed kuhakikisha kweli rais alikopeleka mpira ndiko likoenda, katikati ya walinzi wawili. Alijaribu kuslide beki wa Mlandege. Jukwaa kuu anaonekana Antonio Nugaz, inainuliwa letwa kwenye box huku, lakini wanaicheza wao Malindi. Ametanguliziwa Masud Rashid Juma, bado naye yeye ni kwenye box, leta pasi ya upendo ikaenda kule, bado hatari inanukia, wanaiblock isiende. Chezo Eda babatizo ni mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba la Amani hapa Unguja Zanzibar, tafuta kumchekecha Kinanda, itawezekana, imewezekana. Mpira umeingizwa ndani ya box huku, lakini inachezwa diving header. Hii hapa inaingizwa huku, lakini inakamatwa na Sheha Abdallah Ali, amemwachia Mustafa Musin. Haya, inaletwa cross nzuri, cheza header ile. Oh! Bado shetani anazengea zengea katika 18 ya Malindi, tafutwa mtu hapa, Umudi anaiondosha. Ndege sasa kwenye control yao ni Yusuf Suleiman Haji, ameshamwachia mtu, ametanguliza ndani ya box, weka kule, lakini inakamatwa. Mpira mrefu hapa shaitokea Sheha Abdallah Ali na hayupo kwenye lango, mpira umepotea. Wako mbele Malindi goli 1-0. Tuone dakika 90 leo itakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho alikifanya katika mchezo wa mwisho dhidi ya Salem View. Kujianza, Rashid piga mpira ambao haufanani kabisa na maandalizi ambayo aliyafanya. Abdul Hamid Adam Juma, Masud Rashid Juma leta huku ndani na avuka. Haya, Yusuf Suleiman Haji penyeza pasi ya upendo, weka kulo! For the first time Malindi wanaonja joto ya jiwe, wanatoboa pasipotoboka. Mlandege Football Club wanakunywa maji sasa benchi pale, walau kupoza heka heka ya subra.
Dakika 30 Mlandege wanasawazisha goli likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Abdul Nasir Issa Mohamed.
Pasi nzuri ilipenyezwa kwa upendo mkubwa sana Yusuf Suleiman Haji. Saidi Salum Abeidi akaitendea haki, akampa mtihani kwa mara ya kwanza Sheha Abdallah Ali.
Malindi 1, Mlandege 1.
Cheers! Anapaa Saidi Salum Abeid. Haya, anajaribu kuingiza cross nyingine, diving header ya kuokoa shambulizi lile anaifanya, naingizwa ndani huku, lakini inachezwa header. Imeshatengwa pembeni kule kwa Abubakari Nyakarungu. Kinanda jaza cross nzuri huku, Kwa mikononi mwa Arjif Ali Amur. Mustafa Musi Juma ameshaitanguliza juu huku. Ni Masud Rashid Juma sasa. Ingiza cross nzuri ndani kuu, nafasi hapa anajaribu ndani ya 18 Malindi. Nani ana afadhali kwa upande haya. Mustafa Musi Juma amejaza kuna kamatwa na Sheha Abdallah Ali. Anakwenda kuchonga free kick safari. Burhan ameshaitanguliza ndani kwa amecheza heda ya kujichongea. Inakuwa ni kona. Kushoto anachonga, kulia anachonga. Haya. Inaletwa kwenye box, cheza heda nzuri. Lakini nambamba wapi inakwenda? Idadi ni kubwa sana ya mashabiki na pale inaonekana karibu Taabani mbwa kachoka Kigoma kile. Ni mashabiki wa timu gani? Mtihani sana. Lakini kwa kuona redi redi zile la pili kama inaweza kutokea. Ananyosha mtu mwingine chini chini, inakuwa ni goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Yusuf Suleiman Haji kwa goli la Mlandege ambao liliwekwa kwenye kimia na Abdulnasri Asa Mohamed. Na tayari mwamuzi anaruhusu kabumbu lianze. Karibu sana Amani Stadium, hii ni ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Iko haya ni kwa Saidi Salum Abeid, ameitenga pembeni kule, ni goal kick. Ngoma imekuwa ni ngumu. Haya, anaikimbilia Abdul Hamid Adam Juma, anaiacha uwanjani, anarudi, ataikuta watu wamefika. Ndio asilete masiara hapa. Ameshaikamata Mustafa Musin, pambania mali pale, lakini imekuwa ni ngumu, anachezewa foul na mwamuzi anajisachi kutoa kadi ya njano. Anaonyeshwa kadi ya njano, atatoboa huku. Msati anapita, Msati anaingiza kwenye boksi, pasi nzuri kwa Humudi, naye anaiseti, inanyoshwa, nafasi hapo, yule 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 kwa mara nyingine tena, Hamisi Musa Makame anawakumbusha kwamba yeye ni rais, lakini sio wa Zanzibar wala si wa Tanzania. Kata maini kabisa. Mlandege mpira uliambamba kwenye boksi kwa kafanya jitihada Aljif Ali Amor, lakini kawa ni ngumu kucheza. Hamisi Musa Makame for the second time ndani ya neti anawasulubu Mlandege. Watafanyaje sasa? Vipi? Hali ni vipi Mlandege? Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Mlandege, anakwenda nje. Yusuf Suleiman Aji anakwenda nje, nafasi yake kienda kuchukuliwa na Fahad Musa Hassan.
Fanya tena mabadiliko, anatoka mchezaji aliyevalia jezi nambari 10 Abdulhamid Adam Juma, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 29.
Anakwenda nje Abdul Hamid Adam Juma, nafasi yake inakwenda kuchukuliwa. Jiuliza uliza iende wapi? Itanguliza Masud Rashid Juma ndani ya box mle. Haya, bado shambulizi linafanyika, inua mpira ule, lakini inakuwa ni goal kick. Nauma meno akiwa ameshika sura, ishara kwamba anapata maumivu. Ni yule mfungaji wa goli pekee ambalo wanalo mpaka sasa Mlandege.
Baada ya
Anatoka na machela kwa msaada Msalaba Mwekundu. Benchi likiwa na maswali kama Abdulnasir Asa Mohamed anakwenda nje, tutafanyeje? Na hakuna dalili kutikana imo. Tuone mambo yatakuwaje. Anderson Injo anaileta kwenye box huku, takujifunga, inakuwa ni kona. Leta tishio Anderson Hinjo. Ni sabu hii. Haya, ingizwa mpira mwingine, cheza eda, bado inambamba kwenye box, lakini jaribu kuweka ulinzi. Malindi yuko chini, atapitaje? Shaitenga pembeni kwa Rashid Suleiman Imani, anaileta kwenye box huku, cheza heda ya kuseti, lakini hakuna mtu, mawasiliano hayapo. Atapambana vipi kupata mpira ule? Inachezeka foul. Ameinua mpira mrefu juu huku, itakuwa ni faida. Amepita kiujanja, oh! Piga mpira mbovu sana, sijui mahesabu yake yalikuwaje. Alihisi pengine angeipiga kiufundi Mustafa Musi Njuma.
Ndiye ambaye amepewa ili jukumu. Saidi Mwinyi Burhan amejaza kwenye box huku, lakini anakaa imara Malindi, lakini bado mpira unaendelea wakiwa kwenye umiliki. Haya, Msati anawakosesha Fahadi Musa, ameshaingiza ndani huku, nachiana kwa uzuri sana. Sasa ni Injo naingiza kwenye box, cheza ida ambayo haina maarifa. Musa Hassan Salum ameshatanguliza juu huku, ni Saidi Salum Abeid amechapa kofi kuingia kwenye box huku, amekwenda kuharibu mpango ule. Arjif Ali Amor Hamis ameshaitanguliza. Haya, Msati, Msati mahesabu yake ndio ushindi. Haya, ameshafika Makame. Oh, haiko upande wake, pengine hat-trick. Ngindi Abubakari Nyakarungu Kinanda, Humudi Suleimani Abdallah ameipenyeza, imekubali, ni foul imefanyika. Abubakari Ali Mwadini amecheza foul. Dakika zinakimbia na mchaka mchaka anaongezeka, kadi ya njano inatolewa, onyeshwa kadi ya njano, nabishana na mwamuzi, onyeshwa kadi ya njano Omar Haji Omar, aridhiki maamuzi ya mwamuzi, nachoweza kumwokoa ni utulivu tu. Kama ataendelea, si swala la kuanzisha tena, anakwenda kuinyosha hiyo mude. Suleiman Abdallah na ushindi. Ah, bwana mizuka mizukani, tawaambia nini? Watu washapagawishwa na kile kinachoendelea Amani Stadio, derby ya Unguja, mambo ya
Abdallah Ali wa klabu ya Malindi kuwa goalkeeper bora katika pambano hili.
bendera kishatikiswa juu kwamba imefanyika foul.
Na wakati huo huo jopo la makocha limemchagua Hamis Musa Makame likamtangaza kuwa mfungaji bora katika mchezo huu na atakabidhiwa zawadi yake mara baada ya firimbi ya mwisho.
Kati anaenda kulalamikia kule mchezaji wa Malindi jezi nambari 13 Saidi Mwinyi Burhan akionekana kuto kukubaliana na kinachoendelea, lakini pia Abdallah Saidi Ali, kadi nyekundu inatolewa, kadi nyekundu anaonyeshwa, kadi nyekundu direct. Abdallah Saidi anatumwa nje aondoke katika mchezo huu. Red card inatolewa. Wanamaliza vibaya dakika 90 za mchezo huu Mlandege nyuma kwa magoli 2-1, lakini pia anakwenda kupungua Abdallah Saidi Ali Hassan aliingia kuchukua nafasi ya Yusuf Suleiman Haji, aliingia kipindi cha pili na anatolewa kwa red card. Kadi hii inamhusu Fahad Musa Hassan na amekwenda nje tayari, na dakika 90 zinakamilika katika dimba la Amani Stadio, ligi kuu ya kandanda Zanzibar PBL PBZ zikikamilika, derby ikimalizika.
Dakika 90 za mchezo nambari 48 kati ya Malindi dhidi ya Mlandege zimemalizika.